Tabia ni mwenendo wa mtu au ni namna ambavyo mtu anatenda dhidi yake mwenyewe ama dhidi ya watu wengine. Kwa hiyo ile jumla ya matendo yote mtu anayoyatenda, namna anavyokuwa anazungumza na watu au namna anavyofanya pia mbele za watu au hata akiwa peke yake, hiyo ndio tabia. Na mifano ya tabia unaweza ukaiangalia kwa kuangalia tu matendo ya mtu, namna anavyoongea. Mfano, mtu anavyokuwa anazungumza, unaweza ukaona tabia yake ni mkorofi, ni mpole, ama ni mtu wa namna gani. Lakini pia mtu anavyotenda, kwa mfano hata ukianzia kwa watoto, namna anavyocheza na wenzake, namna anavyokula, tayari unajua tabia ya mtoto, namna anavyojiweka kwenye masuala ya usafi, unaona kabisa huyu mtoto ana tabia gani, kama yuko kwenye mpangilio mzuri au ni mtoto mwenye tabia ya kuwa rafu, unaanza kujua mapema. Lakini pia tabia ya mtu utaifahamu kwa yani the way mnavyokuwa pamoja, ni rahisi sana kuifahamu tabia ya mtu, tofauti na mtu ambaye unaona naye siku moja. Anaweza aka perform au aka act ama akaigiza tabia kulingana na sehemu aliyopo. Lakini mtu ukikaa naye kwa muda mrefu kidogo, ni rahisi kuijua tabia yake kwa undani. Lakini pia kwa kumuona kwa mara ya kwanza, ule muonekano wa mwanzo, namna mnavyoongea, mnavyosalimiana, tayari unaweza ukagundua tabia ya mtu mapema sana. Kusaidika kupo kwa sababu sisi binadamu wote kuanzia watoto tumeumbwa kwa namna ya ajabu sana, hata maandiko yanatuambia. Kwa hiyo kama tumeumbwa kwa namna ya ajabu, inamaanisha tunaweza tukabadilika. Mtoto kuwa na tabia mbaya haimaanishi atakuwa hivyo milele. Kuna nafasi bado ya kumbadilisha na akabadilika akawa katika ule mwenendo unaokubalika ama unaoendana na jamii husika.
Asante Neema, karibu Diana.
Kwa kuongezea hapo, mtoto akiwa na tabia mbaya, inaanza kwanza mzazi anambadilishaje huyu mtoto? Ni kwa kumfanya kwanza mtoto atambue kwamba hiyo tabia sio njema, kwa sababu mtu hawezi kubadilika kama hiyo tabia haijui kama sio njema. Kwa hiyo mzazi anatakiwa akae na huyu mtoto basi, wazungumze, amweleze kwamba hiyo tabia alionayo, labda tabia ya udokozi, sio tabia njema na madhara yake ni nini kwa sasa hivi na kwa baadaye. Mtoto akishatambua kwamba hiyo tabia sio njema, hiyo tabia ina madhara, hapo ndo tunaanza sasa kumbadilisha. Mzazi anamwambia sasa, nataka nikusaidie kubadilika. Unaweza kubadilika kwa kufanya hivi na hivi na hivi. Anaanza kummonita kidogo kidogo. Akiona amebadilika kidogo, anampongeza. Akibadilika kidogo, anampongeza. Mwisho wa siku mtoto atabadilika kabisa. Tabia ina vyanzo vingi, ila chanzo kikubwa ni malezi, ambayo tunajua malezi yanatolewa na wazazi au walezi kwa watoto ambao wanalelewa na walezi. Kwa hiyo chanzo cha tabia Neema atazielezea, kuna vyanzo vingi vya tabia, ila chanzo kikubwa ni malezi, ambapo baadaye tutazungumzia sasa yale aina tulijifunza huko kipindi cha nyuma, aina ya malezi. Sasa kila aina ya malezi inapelekea tabia gani ya mtoto na mzazi afanye nini basi ili aweze kumjenga mtoto katika tabia njema.
Pengine huyo mzazi naye alikuwa anachukiwa na mzazi wake, kwa hiyo ameishi maisha ya kutokupendwa, ajui upendo una raha gani.
Analipizia.
Kwa hiyo na yeye anavyomuumiza mtoto wake au ni hasara. Lakini laiti kama angelikuwa amependwa akiwa mtoto, ingemsaidia na yeye akatambua thamani ya upendo, akampa mtoto wake upendo. Kwa hiyo hivi vitu ni malezi mama aliyolelewa, hayo hayo ndio atakayomlelea mtoto wake. Kama alilelewa maisha ya kuchukiwa, ya kupigwa, ya